Mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Daima Kiganjani, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea staili za kuimarisha uume uweze kudumu masaa 3 unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Staili ya kwanza, tambua kuwa kuna staili mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia mwanaume uume wako kusimama masaa 3 unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Staili ya kwanza kabisa ni staili unakuwa kwenye kiti. Kumbuka unapokuwa unaamka asubuhi, ni vyema zaidi kama ni mwanaume, kuna staili ya mazoezi ambayo inaweza kufanya uume wako uweze kusimama masaa 3 unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Staili ya kwanza ni kuinua miguu mara tatu hivi. Moja, yaani unakuwa umelala hivi. Mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Ni staili ya kwanza ya kuweza kufanya uume uweze kusimama masaa 3 unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Ni staili ya kwanza. Staili ya pili ambayo inafanya uweze au mazoezi mengine ambayo unafanya uweze kusimamisha uume masaa 3 ni hii hapa. Ni zoezi au mkao wa kobra. Mkao wa kobra unakuwa unafanya hivi, unakuwa umelala hivi, alafu mara 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Haya ni zoezi mojawapo ambalo linatengeneza uume uweze kusimama masaa 3 unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Pia zoezi lingine linaitwa mkao wa boti. Hii ni staili ya yani zoezi ambalo linaweza kutengeneza uume ukasimama masaa 3 unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Ni hii staili: moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Staili mojawapo ukifanya kila siku kwa mara 10, yani unakuwa unafanya mara 10, inaweza kusaidia uume uweze kusimama kwa masaa 3 unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Pia staili nyingine ni hii hapa. Unakuwa umelala hivi, alafu unakuwa unajishika hivi. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Ni staili mojawapo ambayo inatengeneza uume unapokuwa unafanya tendo la ndoa unadumu masaa 3. Pia staili nyingine ni kupiga push up 10. Kwa hiyo unapoamka asubuhi na mapema, ni vyema zaidi ukafanya hizi staili ambazo nimekuonyesha, ili unapokuwa unashiriki katika tendo la ndoa ufanye mkeo aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa kuna staili ambazo zinafanya mwanaume uweze kudumu zaidi katika kufanya tendo la ndoa. Pia unaweza kupata hiki kitabu cha Rijali. Kitabu cha Rijali kinasaidia sana kwa wale ambao wana upungufu wa nguvu za kiume, pia kuwahi kufika kileleni pamoja na kibamia. Kitabu hiki unatumiwa popote pale ulipo. Kitakufundisha mambo yaliyomo. Kinazungumzia kuwa upungufu wa nguvu za kiume, sababu ambazo hupelekea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, njia za kukabiliana na upungufu wa nguvu za kiume, tatizo la kuwahi kufika kileleni, njia za kukabiliana na tatizo la kuwahi kufika kileleni, tatizo la uzalishaji nani mbegu ndogo, pia ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa, njia asili ya kuongeza maumbile ya kiume, sababu ambazo huchochea uathiri au ukuaji wa uume, athari ya kuwa na maumbile madogo, vyakula vinavyoimarisha ukuaji wa maumbile ya nguvu za kiume. Hii kitabu kitakupa maelekezo zaidi.
Kwa hiyo ni vyema zaidi ukapata hiki kitabu ambacho kitakusaidia wewe mwanaume katika swala la kufanya tendo la ndoa uweze kudumu zaidi. Kitakufundisha pia na staili mbalimbali na mambo gani ya kuweza kufanya ili uweze kutibu nguvu za kiume na kuwahi kufika kilele pamoja na kibamia. Kwa hiyo ni vyema zaidi kila mwanaume awe na kitabu kama hiki cha Rijali, kitakusaidia sana. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukawasiliana na mimi kupitia namba hii hapo chini kwa njia ya WhatsApp ili kupata hiki kitabu. Kitabu kinauzwa 12,000, utatumiwa popote pale ulipo. Kwa hiyo kama upo Dar utakuja Manzese Tip Top utapata kitabu chako. Kama upo mkoani utatuma nauli, tutakutumia hiki kitabu. Kitabu kitakusaidia sana cha Rijali. Ni vyema zaidi kutambua kwa kitabu cha Rijali ni kitabu kizuri sana ambacho kitakusaidia wewe mwanaume kuwahi kufanya tendo la ndoa kwa ufanisi zaidi, na kitakufundisha staili mbalimbali ambazo baadhi nimekufundisha, lakini zipo staili mbalimbali, vipo vitu mbalimbali katika kupitia kitabu. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukiwasiliana mimi kupitia namba ambayo imepita hapo chini uweze kupata kitabu ambacho kitakusaidia wewe mwenyewe binafsi katika swala la kufanya tendo la ndoa na kuweza kumridhisha mwanamke unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Nyankole, lakini kama ni mara yako ya kwanza, ni vyema zaidi ukabofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na pia kama sio mara yako ya kwanza kunitazama, basi mshirikishe mwenzo wako aweze kusubscribe hapo chini kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Lengo la channel yangu ya Daima Kiganjani ni kuweza kufundisha staili mbalimbali za kuweza kufanya mpenzi wako aweze kusisimka zaidi, au anapoziona aweze kufurahia zaidi na zaidi. Asante kwa kunitazama.